On the way cake.
Yes.
Cake is coming.
Yes.
Wow, karibu sana kwenye Evening Jam. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza wanawake wote ambao wako hai, hata wale ambao walitangulia mbele za haki pia. Nawapongeza pia kwa sababu waliwahi kuishi kwenye hii dunia. Kwa sababu kwa pamoja tunaifurahia siku ya mwanamke duniani ikiwa leo ni March 8 ya mwaka 2022. Mimi naitwa Given, karibu sana kwenye Evening Jam. Niko na wanawake wa nguvu hapa. Mna majina yote. Mna malikia wa nguvu, mna wanawake majembe, wanawake shoka, mguu wa shingo, mguu wa roho,
Ndio. Ndio.
Jasiri.
nyingine
Kabisa.
Wanawake jasiri,
wanawake jasiri. Sasa kabla mjaondoka, mimi nataka
Yes.
wapambanaji.
hapo sasa.
Halo.
Kwenye upambanaji hapo kuna swali.
Naam. Mm.
Uliza.
Kuna swali ambalo ndugu yangu hapa naona tabasamu kwa mbali. Nyaungo, leo ndugu yangu tunaweka mtukate hapa.
Naona nilichovaa
Sawa bwana. Sasa mimi nataka niulize maswali moja baada ya mwingine.
Tutaweka kwenye peji ya Insta.
Alafu baada ya hapo mniache mimi niendelee na mambo mengine, si ndio?
Okay.
Swali la kwanza. Naanza na Jen.
Ndio.
Jenny, siku kama ya leo, kitu gani ambacho unajivunia binafsi?
Siku ya leo mi kama mwanamke najivunia kabisa kwamba kwa sasa hivi wanawake tunapambana. Kila mwanamke anatendea nafasi haki yake. Mfano kama sisi hapa tunajua kwamba ukinipa kazi yoyote nina uwezo wa kupambana na kumaliza kufanya ile kazi. Kwa sababu gani? Siwezi kusubiria mtu anisaidie ile kazi.
We.
Mfano Rume hapo mimi naweza nikakunyanyua hapo nikafanya hiyo kazi nikamaliza ndani.
Nakwambia kana kwamba sasa unasema nimesikia.
Hujasikia? Au jeuri.
Sawa. Nakuwa mpole tu leo.
Haya, ndo utulie.
Sawa. Tunakuja kwa Ashura Mwasibu.
Ndio. Naam.
Mwasibu, wanawake mmekuwa mnazungumza sana kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia ambapo tunaona kwa asilimia kubwa yanatokea kwenu.
Ndio.
Wewe ni mwanamke, ukatili wa kijinsia bado unaendelea, hususan kwa watoto wadogo ambao sasa hivi kumekuwa kuna mbinu mpya kwenye swala zima la ukeketaji.
Ndio.
Wanazaliwa wakiwa wadogo tu, zinafanyika mbinu, wanasema wengine wanawafinya kwa ajili ya kutoa kile kiungo.
Ndio.
Wewe ni mama, mama mtarajiwe, nataka uzungumze neno moja siku ya leo na liende kwa wale wote wanaisikiliza Evening Jam sasa hivi.
Mama mtarajiwa. Okay, nashukuru kwanza, nashukuru kwa nafasi hii.
Naam.
La kwanza kabisa, kwa kweli hawatendi haki, hawafanyi jambo zuri. Pili, wanawanyima uhuru watoto wakikua. Achilia mbali tu zile athari kubwa wanazokuja kuzipata. Yaani hawezi kuja kuwa sawa kama alivyo mtu mwingine au binti mwingine ambaye hajafanyiwa ukatili huo. Kwa hiyo kikubwa tuendeleze kampeni ambazo zitasababisha watu waelewe, wapewe mafunzo, kwa sababu kikubwa hapo mimi naona ni elimu. Yaani watu wapewe elimu ya athari wanachokifanya ili waweze kuacha hicho wanachokifanya.
Sawa, nije kwa Victoria, meneja masoko na afisa mahusiano Standard Radio FM. Vicky,
Yes.
wewe ni binti ambaye unapambana sana mwenyewe.
sana.
Kuna mabinti wengine sasa hivi anashindwa kupambana kwa ajili ya kupata pesa zake mwenyewe, anategemea fulani ndo amwezeshe kufanya fulani, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanatumia utu wao kwa ajili ya kwenda kuhakikisha wanajipatia kipato. Wewe binti, nataka uwape neno wote wanaisikiliza Evening Jam sasa hivi.
Kwa mabinti nawapa ushauri wasikate tamaa. Challenges zipo, kila kitu kina challenge, lakini ukiweka malengo yako uka focus na kile unachokitaka utafanikiwa. Majaribu yapo, challenges zipo, lakini usikate tamaa, pambana. Mwanamke ni kupambana.
Wow.
Mama zetu tumeona mama zetu wanapambana, tumetoka kwenye familia tunaona mama zetu wanavyopambana kutupa ada, kutupa yale mahitaji yetu. Kwa hata sisi tuwe mfano kwa watoto wetu, kwa wale watu wanaotuzunguka.
Sawa, kwa sababu mimi nataka mniage hapa, mtachagua wenyewe mnaniaga kwa staili gani nyie malkia wa nguvu, wanawake wa shoka, wanawake wapambanaji, majembe, kwa niaba ya wanawake wote ambao wanaisikiliza Evening Jam sasa hivi ya Standard Radio, mnaniagaje?
Ndio. Oyo. So, ndio.
Swali gumu. Swali linaharibu siku.
Watuwekee ngoma hapa.
Ngoma?
Tunatoka na ngoma ya Superwoman.
Sitaki ngoma. Nataka nyie mfanye kitu special kwa ajili yenu siku ya leo, alafu ndo mtaniagia.
Neno.
Hapo sasa, hapo sasa.
Hapo sasa.
Hapo patamu.
Alafu live hiyo.
Live hiyo. Yaani sekunde 5 tu alafu mimi nitawaacha muende.
Asante baba. Asante babu.
Nataka mfanye namna yoyote hapo.
Asante babu.
Namna gani mnafanya?
Tunaomba tu dakika 2 za mziki kwa DJ.
Tupe
Dakika 2 za muziki kwa DJ.
mziki kwa DJ.
Tu refresh viungo hapa.
Tuangushe vitu hapa.
Sawa, hakuna shida. Mimi nitawaacha na DJ kwa ajili ya kuendelea kupata burudani pale wakati wenyewe wakiendelea kucheza na kuniaga hapa kwa sababu ni siku yao, wana enjoy. So wewe ambao unasikiliza Evening Jam sasa hivi, soon tunaenda kuanza kuangalia zile zote za hapa na pale kitaifa pamoja na kimataifa, lakini SMS pia itakuwa ni moja ya sehemu ya Evening Jam. Mimi naitwa Given, usiondoke.
Happy Women's Day.